Yaani nikusaidie kutoa figo kwa ajili ya kumsaidia shemeji.
Aisee, Mungu akubariki sana.
Ulienda kufanya nini kwa Kobanga? Usijaribu kumwambia kati ya askari wala Kobanga kwamba nimekuhoji. Watakuua.
Ya, mimi naitwa Ikram, ni meneja wa hoteli ambako tukio la mauaji limetokea. Rebecca hajaua. Aliyemframe ni Kobanga.
Unaongea na nani? Unaongea na nani? Namba ya nani?
Hiyo namba ya msusi Kobanga. Nimepewa leo, nataka aje hapa nyumbani anisukesuke.
Sasa mbona umepata wasiwasi baada ya kuniona?
Sasa babe, umekuja kama hivi unanipora simu mkali. Afu pia sikutegemea kukuona mume wangu.
Haya, ongea na mimi nisikie.
Ha?
Ongea na mimi nisikie.
Hey, mambo. Mimi naitwa Nice, nimepewa namba yako, nataka uje unisuke hapa nyumbani kwangu. Lakini mume wangu eti amini.
Wewe mbona unaongea maneno yasiyoeleweka wewe? Halo.
Hello?
Unaongea na Kobanga.
Oh, Kobanga. Kwani wewe unapenda mke wako asuke msuko gani labda?
Wanawake wana mambo yenu bwana.
Grayson, I trusted you. I trusted you. I trusted kwamba utaenda, utazipata sema. And you're going to save my life. Grayson, here you are, very comfortable, telling me kwamba nimeshindwa vita, telling me kwamba hakuna namna that I can prove myself I'm guilty. Grayson, I'm not guilty. I didn't do it. You're so comfortable kukaa mbele ya uso wangu kuniambia kwamba seva hazipatikani. I wonder even why am I surprised? I always fight for myself. Like, it's my fight, ndio. Mimi ndo ninahangaikia uhuru wangu. Mimi ndo ambaye natembea na hiki kidubwasha all 24/7. Because siwezi kuweka uso wangu out in public because I have a target on my back. But look at you. You're a free man. So what happens? You're not walking in my shoes. Just like always, right? I fight my battles alone.
Rebecca. Rebecca. Kaa chini.
Fujo nyingi, unahema juu juu. Nini sasa baby? Ah, mbona sasa hivi uko hapo? Kuna nini? Mbona mapema?
Sikiza nikwambie. Maskari wananifuatilia. Na wanaweza wakakufuatilia hata wewe. Usije ukawaambia kitu chochote kwamba unanifahamu mimi au una mahusiano yote na mimi. Umenielewa?
Mimi kwangu hawezi kuja, hawezi kunitafuta, sawa?
Wewe mbona mbishi wewe? Hawezi kufuata vipi? Mbona alikupigia simu?
Ah, okay, baby.
Acha ubishi wa kijinga. Kila siku mimi nakuelekeza.
Aya basi nimekuelewa.
Kobanga, mbona umekuwa hivyo?
Unajua nipo katika danger zone. Ukisema upo karibu na mimi, tayari umeniingiza kwenye majanga.
Nimekuelewa babe. Calm down basi. Umekula?
Sisikii hata kula.
Yule msusi tena.
Hebu twende.
Hili jambo tulianza kirafiki, lazima pia tulimalize kirafiki. So the way I see, lazima sasa nikusalimishe polisi.
What?
Yes.
Grayson, you can't be serious. You can't be serious. I'm very sure that there is a way we can talk about this. There is a way we can sit down and seek to it. Tuone jinsi gani tunaweza tukatoka kwenye hii situation. But telling me that you have to turn me in is really not the last object we have. Because look at Grayson, hatuna proof. We don't have a proof mpaka dakika hii ya kwamba mimi niko innocent. What do you think? If you dare turn me in right now, tumefika hapa mpaka tulipofika. Wewe mwenyewe umemsikia yule manager amesema, he talked, he said so. He said that I'm framed. But where is the proof? Police always needs proof. You work with the police department. You know that more than anyone. If I don't have a proof, when I go in, I'm in. I'll never go out. Grayson, nimejifikisha mpaka hapa nilipofika. It's my own investigation. Let me fight for my freedom. Don't take my freedom away from me. This is the only way I can prove myself out. Don't take it away from me. Don't turn me in, Grayson. Don't turn me in. At least if we get the proof, you turn me in. Just please not now.
Nimekuelewa, but I'm very sorry. Siwezi kukuruhusu ukatoka ndani ya mlango huu. Lazima nikusalimishe polisi. As I said before, this is a decision I've already made.
Grayson, you can't do that.
Na
You can't betray me like this.
no, Rebecca, sikiliza. You have to understand, Rebecca.
You can't betray me like this.
No, najua unielewi lakini utanielewa mbele ya safari, Rebecca. But this is the only option I have for now.
No. No, Grayson.
No, Rebecca. This is the only option I have now.
Please. Grayson, please.
For the sake of your life, I have to do this.
I beg you, please.
For the sake of your life, I have to do this.
This is not for the sake of my life.
You have, no, you have to understand. Machemba! Machemba!
Grayson, you had it planned.
No, Machemba!
Grayson, no. Grayson, wait.
Naomba mchukue.
Grayson, we can talk about this. Grayson, I trusted you.
Dada, sikiliza.
Grayson, I trusted
Wewe.
No, Rebecca.
you. Amongst everything, I trusted you.
Naomba wape ushirikiano. Hao ndio watu wanaweza kukusaidia maisha yako. Rebecca, listen, Rebecca. Hawa ni watu ambao wanaweza kukusaidia wewe maisha yako. Maisha yako yako hatarini. Nikikuacha ukatembea tembea mtaani, unaweza kuangukia kwenye mikono ya maaskari ambao hawako salama na wanaweza kukuzuru, Rebecca.
No. No. You just decided to betray me.
Sikiza. No. Usitaki kutusumbua, unasikia?
No, Rebecca,
Wewe.
You just decided to betray me.
please naomba uonyeshe ushirikiano, Rebecca.
You just decided to betray me.
Usifanye mambo yakawa magumu sana kwa upande wako. Usifanye mambo yakawa magumu sana.
You just decided to betray me.
No, Rebecca, I'm not betraying you. For the sake of your life, lazima nikuweke sehemu salama. Na sehemu pekee ya wewe kuwa salama ni polisi sasa hivi. Huyu ni Afande Machemba na Afande Glory. Hawa ni watu wanakuchukua sasa hivi wanakwenda kukabidhi makao makuu ya polisi.
You're doing this for you.
Listen Rebecca, wanakupeleka makao makuu ya polisi kwa usalama wako.
You're doing this for you. You're doing this for you.
Okay, fine. Fine. If you think nimekubetray, that's fine for you. But I know leo nielewe, utanielewa mbele ya safari, Rebecca. Okay, fine. Siwezi kuzuia useme unataka kusema. But this is the only option I have for now. Machemba, please. As tulivyoongea. Akisha mnamkabidhi straight.
Nakusikiliza. Vipi?
Mimi nilikuwa nina wazo. Hivi kwa kuwa huyu mtu wako yuko Arusha and ni lazima afanye vipimo kabla hatujafanya hii process. Kwa nini asifanye vipimo akiwa huko huko alafu akija tufanye tu moja kwa moja?
Ah,
Nafikiri
that's a very good idea. Lakini nahisi kuna tatizo hapo.
tatizo gani?
Unajua, anyway, sijui, sina utaalam sana, lakini I don't think kama vipimo vinashabiana, kwa maana ya kwamba sidhani kama akipima Arusha vipimo vinaweza vikakubalika huku.
No, Arusha kuna hospitali kubwa tu tena ni za rufaa. Au unafikiriaje?
Yeah, you have a point. Lakini sasa baby, kwa nini let's just wait. Kwa nini tusimsubiri tu akaja? Alafu I don't think kama vipimo vitachukua muda.
Tatizo sio muda. Kweli vinaweza visichukue muda mrefu. Lakini hebu fikiria tukawa tumekaa tuna hopes alafu tukaja huku akafanya vipimo afu kaonekana kuna tatizo. Huoni kama tutakuwa tumepoteza muda?
Yeah, you have a point. Kwa hiyo wewe ulikuwa unafikiriaje?
I think tuongee na daktari. Anaweza akatupa mwanga.
Yes, anaweza akatushauri kitu. Anyway, mimi niko poa. I think that's a very good idea. Tukamcheki tukesho doctor. Sawa.
Mnafanya nini hapa? Mimi ni polisi, nyinyi wakina nani? Nauliza mnafanya nini hapa? Hamjui Kiswahili? Nianze kuongea Kiingereza?
Hapana.
Oh, kumbe unajua Kiswahili. Haya, swali ni lile lile, mnafanya nini hapa?
Au tumepumzika.
Mmepumzika? Kambona yuko wapi?
Hatufahamu Kambona.
Nyamjuka Kambona?
Hatumjui brother.
Yaani nyamjui Kambona afu mko nyumbani kwa Kambona?
No, hapana, hapa tumelipia.
Mmelipia hapa?
Eh.
Kwa hiyo Kambona kawakodisha.
Hapana, sio Kambona, sio Kambona. Tumelipia leo siku ya pili, only 2 days.
Mmelipia. Sikilizeni, hii ni nyumba ya Kambona. Unalipiaje nyumba ya Kambona?
Sisi hatukupangishwa na Kambona mzee, tumfahamu Kambona sisi. Kambona sisi hatumjui sisi, tumelipia huko hivyo.
Wewe unaitwa nani?
Mimi Baharia.
Baharia? Ndio umebatizwa na jina hilo?
Eh, ndio jina langu.
Na wewe?
Gertrude.
Ni mpoje?
Huyu ni mpenzi wangu.
Oh, kwa hiyo umegeuza hapa guest. Na umegeuza hapa guest.
Sasa mzee, sisi tunalipia sasa, kwani kuna masharti ya kukaa kwa usema unalipia una masharti kweli mzee? Eh? Sisi tumelipia, sisi tunakuwa hatujui mzee wangu.
Naenda kujiridhisha kama kweli hapa nyinyi mmelipia. Mtarudi. Na wale wenu mdanganye. Zaki. Kwa nini umenipa information za uongo? Wewe umesema Kambona amepanga hapa Kudeta. Kumbe ni uongo. No, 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 Zaki, sikiliza. Niko Kudeta na Kudeta hawana utaratibu wa kupanga. Hii ni private lounge. Kwa nini unatoa information za uongo? Unasema Kambona amepanga hapa ndani, kumbe ni uongo. Kwanza elewa, unajua kwanza ni kosa la jinai kutoa information za mtuhumiwa za uongo wakati wewe ukijua ni hiyo unayosema ni uongo. Unajua kama unaweza ukashtakiwa Zaki.
Zaki sikuelewi. Sikuelewi kabisa. Maana yake kinachoonekana hapa, wewe ulikutana na Kambona mukapanga, mkakubaliana kwamba wewe ulete information za uongo ili Kambona aweze kwenda mbali zaidi tusiweze kumtia mikononi. Ndio maana yake. Unajua information zako ulizoleta zimetusababisha sisi, zimetutia chaka. Kwa sababu sisi Kambona tulikuwa tayari tunataka tumkamate kama si leo au kesho. Lakini umetuletea habari za uongo ambazo zimemkimbiza Kambona. Zaki, you'll pay for this. Utalipa gharama ya hicho ulichokifanya Zaki. Utalipa. Siwezi kukuelewa Zaki. Siwezi kukuelewa kabisa. Nimekutetea kwa muda mrefu lakini kwa hili siwezi kukuelewa. Shit. Hey, Karim. I say you can't believe ndo natoka hapa kudeta. Kumbe Zaki imedanganya kabisa Karim. Hey. Vipi kuhusu Nice? Okay, sasa nisubiri hapo hapo.
Yaani kunitolea kwangu kote huko nyumbani kuniambia kuja hapa, kumbe hii nyumba umekodi kwa ajili ya kuja kuishi na mimi.
Baby.
Tena umekodi kwa short time.
Sikia mpenzi wangu, hebu nisikize kama nisamehe. Sawa? Hii mbona sehemu nzuri inaitwa Kudeta, very expensive.
Hivyo unajielewa kweli unachokizungumza?
Hivi vitu vya kawaida mjini, watu wanachukua apartment, wanakaa sehemu wanafanya
Hivyo unajielewa lakini kweli? Yaani ndio maana kila siku umening'ang'ania rudi kwenu Shinyanga, rudi sio kijijini kwenu. Yaani umeniona kwamba mimi sina thamani, si ndio? Kwa nini usiniambie ukweli?
hivi.
Wanaume mnafeli wapi? Kwa nini usiniambie tu ukweli?
Kwani mazingira mbona mazuri tu haya? Kwani shida?
Au wewe unahisi mimi kuzaliwa kijijini kule, yani wewe ndo unachukua ile advantage ya kuniumiza mimi, si ndio?
Havihusiani.
Tena mimi kuzaliwa kwangu kule ndo kumenifanya mimi nionekane na maadili mazuri.
Basi taratibu basi.
Alafu mimi sio ni mwanamke mzuri eh?
Mama hizi.
Yaani zawai mimi ninapo dress mimi napendeza tu.
Sikiza kwanza basi.
Umenielewa?
Kaa kwanza tu.
Hebu achana na mimi, unanichukulia mimi mtoto mdogo eh?
Hii sehemu ni very expensive, unapiga kelele unakuwa unazalisha. Baby.
Wewe vipi?
Baby, nisikilize, nisikilize. Please, nisikilize mpenzi wangu. Baby, listen. Hii sehemu ni very expensive. Sawa? Si sehemu ya ajabu ajabu hii. Wanakuja watu maarufu. Nimekuleta hapa utaona watu maarufu. Kuna mastaa kibao utawaona hapa. Sawa? Ko relax. Alafu mimi naheshimika, usinizalishe. Naheshimika, usinizalishe mbele za watu. Wewe unajua mimi nani hapo? Unaongea na nani?
Hivi wewe una akili timamu wewe? Yaani wewe kama hujiheshimu mimi nitakuheshimu? Naomba unapoongea hizo maneno zako wewe unazichambua kwanza mdomoni kabla hujazitoa, sawa? Naomba utumie akili. Yaani mimi unanitoa zangu nyumbani sijui kuja kunileta hapa sijui lounge sijui nini nini VIP. Yaani mimi watu wanakaa kule kufanya starehe zao na mimi ndo wanileta huko ndani.
Baby, mjini bila VIP mambo hayaendi. Town, unajua?
VIP my foot, kwa nini hujaniambia? Yaani unakaa unanidanganya. Ndio maana kila siku rudi kijijini, sijui fanya hivi. Maana yake nini? Yaani nikae huko nyumbani ili wewe uendelee na starehe zako.
Hapana baby.
Baba, umenikuta mimi nimezaliwa na wazazi wangu eh. Ninaishi vizuri, ninakula vizuri, ninalala pazuri. Mimi ni mwanamke. Alafu sio mwanamke tu, mimi ni mwanamke mzuri. Kwa hiyo usizani mimi kuzaliwa kijijini ukanileta hapa Dar es Salaam ukaniona kwamba labda mimi sifai.
Haimaanishi hivyo. No, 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 no.
Umenielewa?
Listen, sijamaanisha hivyo. Sawa? Mtu mzuri kama wewe, upaswi kuongea vitu kama hivyo. Sawa? Mimi nakuheshimu, tukae, tuongee, tujenge familia. Tatizo liko wapi kwani? Shida yako nini?
Hiyo familia itajengeka kuletana huko.
Hapana, kuna sehemu nzuri nimekuandalia. Utaenjoy kabisa, ni sehemu iko safi nzuri ya kisasa.
Sasa sitaki kuongea maneno mengi. Nimeshakwambia sikutaki. Umenielewa? Au niongee Kisukuma ndio nielewe?
Sikiza kwanza.
Nayomba gagake na koko hayaga baba wewe. Nileta kenaje? Ndani.
Shwine.
Naomba nisaidie nifungulie. Nakuomba.
Siwezi Tena siwezi. Una ujasiri gani wa kumbebea Kambona mimba ya nje? Hujipendi wewe? Humjui Kambona? Ha?
Naomba msimtoe mwanangu. Naomba. Hana makosa, mimi ndo mwenye makosa.
Sisi tunafata amri tu. Hata ukiongea vipi haitasaidia.
Mama, wewe ni mwanamke kama mimi. Unajua uchungu wa mtoto. Nakuomba unisaidie, nitakupa chochote unachotaka, chochote mimi nitakupa. Nitakupa. Nisaidie na
Unaenda wapi? Rudi hapa. Nimesikia ukisema unataka kutoa chochote. Mama, hebu tupishe kidogo. Michelle, naomba unisikize vizuri. Nakupa nafasi ya mwisho ya kuchagua kati ya mambo haya mawili. La kwanza, tuitoe hiyo mimba. La pili, unitajie huyo mbwa, huyo mpuuzi aliyekupa huo ujauzito, ili mimi sasa nidili naye mwenyewe. Umeelewa? Nakupa nafasi siku ya leo, jifikirie.